Basi kuhusiana na uzinduzi wa jezi, tukio kwa ujumla, watu watarajie nini?
Mambo yote nadhani yatakuwa wazi huko ndani. Kwa hiyo tukae tayari tukiwa katika hali hiyo na tunaamini yatakuwa mazuri.
Pengine ni uzinduzi wa namna yake haijawahi kutokea kwa klabu ya Simba msimu uliopita, tofauti na msimu huu.
Sasa hatuwezi kuzungumzia yaliyopita, na kila siku zinavyoenda tunakuwa, ina maana mambo mengine mengi mapya yanajitokeza, na tumefanya uzinduzi katika taratibu hizi kwa miaka yote, lakini labda mwaka huu inaweza kawa ni tukio la aina tofauti kabisa na vile ambavyo imekuwa katika miaka mingine. Kwa hiyo tuamini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Siku chache za tuliona mtandaoni kuna jezi zinatembea tembea, mwenyekiti, watu wakisema kwamba huenda ndo zikawa za Simba za msimu huu. Kuna ukweli wowote au kuna neno gani kwenye hilo?
Nadhani uzinduzi utafanyika dakika chache zinazofuata. Kwa hiyo hayo mambo yanayotuhusu sisi yataonekana hapo.
Na ukweli utajulikana.
Siwezi kuzungumzia mambo ambayo hayatuhusu.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Kidogo.
Karibu sana.
Baada ya wiki nyingi kupita, lakini leo siku imefika. Neno lako kwa wana Simba?
Wana Simba wafurahie siku ya leo kwa sababu wataenda kupata jambo jema kabisa ambalo kila mwana Simba anatamani atafurahia akiliona.
Sauti.
Wataenda kupata jezi yao nzuri ya msimu, jezi yenye viwango, yenye ubora kama tulivyoahidi, ubora wa kimataifa.
Matarajio ni makubwa sana.
Wiki chache zilizopita tulishuhudia kuna baadhi ya jezi zilivuma, mengi yakazungumzwa. Hebu tulizungumzie hilo kwanza, wewe ulilipokeaje na una neno gani kwa wanasimba ambao wanaamini zile ndio jezi halisi?
Kumekuwa kuna jezi nyingi sana zinazovujishwa kwa lengo moja au jingine la kutaka kuharibu biashara au kwa namna wanavyojua wao wenyewe. Zimekuwa ni nyingi za aina mbalimbali, lakini niweze kusema kwamba zile si jezi za Simba, si jezi za Simba.
Zile?
Jezi za Simba ni hii ambayo itaenda kutambulishwa usiku wa leo.
Kauli yako mara baada ya tukio hilo kutokea, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa unapewa tenda hii na klabu ya Simba unakutana na tukio kama hilo, kwako ulijisikiaje? Lakini kuna namna kama inakuvunja moyo?
Changamoto ya jezi feki ni changamoto ya muda mrefu, na katika biashara hayo mambo tunayatarajia na tunajua, ila tunaishukuru serikali yetu na imani katika hili itachukua hatua stahiki, kwa kuwa inabidi iwalinde wawekezaji wa ndani, kwa sababu sisi tunapokuja kufanya biashara tunalipa kodi na ni kodi nyingi sana kwenye haya mambo. Sasa wale wote wanaoleta jezi feki ni watu ambao hawalipi kodi ya serikali, kwa wanaihujumu uchumi, wanahujumu uchumi wa nchi, wanahujumu uchumi wa klabu ya Simba na wanawahujumu wapenzi wa soka.